Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Tafakari yetu ya leo tunaipa kichwa cha habari, mnatafuta nini? Njoni nanyi mtaona. Katika utafutaji huu, jukumu la shahidi wa kweli ni la msingi sana, la mtu ambaye alikuwa wa kwanza kufunga safari na kukutana na Bwana. Katika Injili yetu ya leo, Yohane Mbatizaji ndiye shahidi huyu. Kwa sababu hii anaweza kuwaelekeza wanafunzi kwa Yesu, wanafunzi wake, yaani yupo tayari hata kutoa wanafunzi wake waende kwa Yesu. Yohane alikuwa mnyenyekevu sana. Sijui kama sisi tuna uwezo wa kutoa wale watu wanaotupenda waende kwa watu wengine, sijui. Ambaye anawahusisha katika uzoefu mpya kwa kusema, njooni nanyi mtaona. Na hawa wawili hawataweza kamwe kusahau uzuri wa kukutana na Yesu. Huu mkutano huyu hata Yohane Mwinjili anabainisha wakati aliposema ilikuwa karibu saa 10 alasiri. Mkutano wa kibinafsi tu na Yesu huzalisha safari mpya ya imani katika ufuasi wetu. Tunaweza kuwa na uzoefu mwingi, kutimiza mambo mengi, kuanzisha uhusiano pengine na watu wengi, lakini kufanya appointment ya kukutana na Yesu ndilo jambo la maana zaidi katika maisha yetu ya imani. Maana ni katika saa kama hii ambapo Mungu anaifahamu na ndiyo tunaanza safari upya ya kukutana na Kristo na maisha yetu yanabadilika. Ndivyo inavyoweza kutoa maana kamili ya maisha yetu kwa kufanya mipango yetu inyoke. Pale unapoamua kufanya appointment na Yesu, yaani kila unachokifanya unafanya appointment na Yesu, alafu Yesu anakupa neema na baraka ya kufanya mambo mengine. Wapo watu wengi sana ambao walipoamua tu kufanya appointment na Yesu na kumruhusu Yesu aingie katika maisha yao, maisha yao yalibadilika 100%, wakawa watu wapya kabisa, wakawa watu wenye upendo wa hali ya juu kwa binadamu wenzao, wakatubu, wakawa watu wema. Ndugu zangu, sisi tusikubali kudanganywa na ulimwengu. Twende tukafanya appointment na Yesu. Yeye ndiye wa kutufanya mipango yetu ibarikiwe. Yeye ndiye wa kutufanya mipango yetu ifanane na ya kimungu Mungu. Tumefanya appointment na watu ambao wametupeleka kubaya sana. Tumefanya appointment watu ambao wametupeleka kwa waganga, watu wametupeleka kuenda kufanya vitu vya kichawi, wengine wametufanya pengine tukawa wabaya zaidi. Yaani tukaishia tu kulalamika na maumivu makubwa kabisa. Ndugu zangu, sisi ni watoto wa Mungu kama Yohana anavyotuambia katika somo la kwanza, sisi ni watoto wa Mungu. Tukiwa watoto wa Mungu, maana Mungu ni baba yetu. Na kama sisi ni watoto wa baba mmoja, lazima tupendane. Kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja. Kila tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa baba yetu. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Mungu tupendane, tuishi vizuri, tufanye appointment na huyu mwana wa pekee wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye atatuonyesha njia ya kuelekea kwa Baba. Yeye alishasema yeye ni njia. Kama ni njia, basi atatuelekeza kwamba piteni huku tukutane na Baba. Na katika kukutana na Baba ni imani juu ya Kristo. Hawa wafuasi waliomwacha Yohane Mbatizaji walimfuata Kristo na baadaye wakaonja utamu wa hali ya juu wa kukutana na Kristo. Na sisi ndugu zangu basi wapendwa, sisi ambao ni watoto wa Mungu kama tulivyoambiwa na Yohane katika somo la kwanza, sisi tumfuate huyu mwana wa Mungu atupeleke alipo baba yetu. Nakutakia siku njema, Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda. Bado naendelea kukukumbusha kuhusu shajara yetu. Shajara ya Asali Mubashara iko hapa. Ni nzuri sana, itakusaidia sana kiroho, na kwenye jumuiya itakusaidia sana. Jitahidi kuipata hii, hautajuta. Itakusaidia sana na utafurahia sana. Nimeandika kwa kuchimba, fanya research nzuri. Utajifunza pia vitu vipya ambavyo pengine hujavizoea sana katika uchambuzi wa maandiko. Karibu sana. Nakutakia siku njema. Mungu Mwenyezi akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.